Wachezaji wako ndani humo na kocha Nabi anaingia. Kwa hiyo safari ya kurejea kambini, safari ya matumaini inajengeka zaidi ya hapa. Kama unavyoona kwa muonekano kama huo, kocha Nabi yuko ndani na washabiki wanamshangilia. Mashabiki wamelizunguka basi la Yanga, mashabiki wanafurahi, wanaamini kwamba mwaka huu basi Yanga watafika fainali kwa kile ambacho wanakionyesha na kikosi jinsi kilivyo. Kwa hiyo shangwe limekuwa kubwa, vibe limekuwa kubwa. Nabi ndio huyo kama unavyomuona hapo. Anashuka kocha Nabi anashuka kwa mara nyingine tena. Kocha Nabi huyo hapo anawapungia mashabiki wa Yanga. Huyo hapo kocha Nabi. Yes, Nasreddine Mohamed Nabi aka Professor, kocha wa mafanikio, kocha wa mpira, kocha ambaye anaingia katika mioyo ya wanayanga wengi, na kocha ambaye anajaribu ama anatarajia kuweka historia zaidi ya hii ya nusu fainali, hasa kwenye mchezo wa marejeano. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wameonyesha upendo, ushirikiano, umoja. Wanasema wenyewe daima mbele nyuma mwiko. Basi ndio hivyo, daima mbele nyuma mwiko, wako mbele, wako na kocha wao kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa. Hao ndio Yanga bwana, wanamwaga maua kwa mashabiki wao. Mashabiki wao pia wako na timu yao. Hao Yanga wanaambamba. Wanatoka hao kama unavyoona basi hilo linaambamba, furaha imekuwa kubwa. Mashabiki wa Yanga wanachinja, wanaenjoy, wanafurahia kile ambacho wamekifanya leo kwa Mkapa. Mambo ndio hayo bwana, Yanga wanaondoka.
Naam.
Mama,
Njoo, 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 njoo.
mama kwema, hebu tuambie furaha yako ikoje?
Kwema mwanangu. Yaani sijui niseme nini nilivyofurahi. Toka nimefikia umri huu hatujawahi kuingia nusu fainali. Yanga African timu yangu imenipeleka nusu fainali.
Tumeongozwa na mwanamke na tumechukua na tunaenda kuchukua ubingwa.
Tumeongea
Radhi sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan, naomba radhi sana kama nikiwa mshabiki wa Azam kumuua mnyama bila kibali. Samani sana mheshimiwa. Nimemuua mnyama bila kibali. Naomba radhi mheshimiwa, naomba unisamehe mheshimiwa, nimemuua mnyama hizi mbili bila kibali.
sisi ndio Yanga na kombe linakuja.
Sasa tunataka tutambulishe kwamba nchi ndivyo inavyotakiwa ifanye hivi.
Tutakulinda, tutakulinda, usiwe na wasiwasi.
Sawa? Kuna mtu anaitwa Nabi. Huyu ndio kichwa kimataifa, ndio kichwa bingwa ambaye ana akili, ana akili, ana akili kuliko wafuasi wote.
Dube.
Habari ndio hiyo.